Na ningekufundisha lakini muda ni mdogo. Lakini kesho kama uko tayari, kama unaweza kuja saa 10 hapa, mimi nitaanza kutoa hiyo mada, what happens after death, nikitoa aya za Qur'ani na aya za Biblia ili unielewe, si ni kweli? Baada ya hapo uulize maswali kama uko tayari, kama unaweza kuja mapema. Nitafundisha 20 minutes, 30 minutes, nielezee step after step, stage after stage, mtu anapokufa nini kinafanyika. Imebaki ngapi? Toddoba boqol artay.
Ni venye najua hii jina kufa inamaanisha kutenganishwa, si ndio?
Naam, naam.
Tawafa. Sasa hiyo kufa sababu ni kutenganishwa, ndio mtu akufe inamaanisha roho yake imeachana na mwili kweli.
Kabisa.
Si basi hiyo roho ikifika kwa Mungu alafu irudi kwa mwili, si basi mtu anafaa kufufuke hata ni kama kaburi.
Sasa ngoja. Wakati ulikuwa ndani ya tumbo ya mama yako, ndani ya tumbo ya umeletewa roho ukawa hai, si ni kweli?
Mamama, ni kweli
Ukafa. Ile roho ilikuwa
nikafa.
baadaye ndo ukafa. Baadaye ndo sasa roho ikatoka ikarudi kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Unasema sasa mtu akishakufa sasa. Aha.
Sasa hii roho wakati inaletwa duniani inaletwa kwa ajili ya ile mwili wako uliozaliwa, sawa eh? Maisha ya dunia. Hii roho hailetwi sasa ili aendelee kuishi duniani, inaletwa aishi dunia nyingine.
Hiyo ndio sasa ndio inanichanganya sababu
Sasa hii dunia nyingine, ndio maana nikwambia 20 minutes nitatoa presentation, uje usikilize. Hiyo ni dunia nyingine, sio hii, ni another world. Na huu mwili si huu mwili wa hapa, ni mwili mwingine, mwili tofauti kabisa. Mbaki 700. Nani mwingine anaongeza inshallah? Hebu zunguka kwa Waislamu wakupatie hiyo 700. Tatoa hapo kwa Sheikh Alusu.
kabisa, because mimi najua roho ikirudi kwa mwili, mwili inafaa ifufuke. Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hapana. Hapana. Kufufuka ni tofauti na hii roho inaporudi kwa hii mwili hairudishwi kwa maisha ya hii dunia. Hata tukifufuka, mwili umerudishwa kwa roho yako, haifufuki na hii mwili ulionayo, inafufuka mwili wa akhira, mwili mwingine tofauti na huu.
Sababu kenye najua ni sahihi, mtu akishakufa mwili haija,
Imebaki ngapi baba? Naam.
roho iko tu hai kabisa.
Roho imekufa.
Roho haikufi.
Imekufa roho.
Roho haikufi.
Angalia baba, si uko na roho wewe? Si uko na roho?
Roho inakufa aje?
Roho inakufa.
Aje?
Kwani roho haikufi?
Aje? Roho inakufa aje? Niambie roho
18 18 Ezekieli. Hebu Waislamu nataka hiyo 700. Ezekieli soma hiyo. Waislamu.
Kwa habari za yule baba yake
20.
18:20 inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Naam.
Inasema mwalimu.
Mpatie. Roho itendayo dhambi ndio itakafanyaje?
itakayokufa. Wacha nikuelezee hiyo kifo ni gani, sababu Biblia ni yangu.
Oh, kumbe kuna kifo aina nyingi.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naongea one of the kifo.
So unasema kifo gani?
One of those kifo.
Ndio maana kuambia unielezee roho inakufa aje.
Inakofa hivi.
Ehe.
Hii roho ikitoka kwa hii mwili tayari imehesabiwa imekufa.
Aha.
Hiyo roho imehesabiwa imekufa.
Sasa acha na mimi sasa nikuelezee inamaanisha nini.
Oh, kumbe unajua.
Hii najua.
Oh.
Ndio maana nilikuwa nataka uniambie yako.
Sasa kesho kuja mapema. Imebaki 400, kuja mapema nifundishe hiyo mada, usikilize vizuri kisha uulize maswali.
Haya.
Si ni sawa?
Ni sawa basi.
Haya, mpatie Boniface. Ama mpatie Joseph. Joseph ndo alikuja mbele yake, mpatie Joseph. Aya Joseph, sema ashhadu.
Naam. Wacha niulize hii swali kwanza alafu niseme.
Ya, nani anaweza pigisha Iblis shahada?
Sura ya pili ya mwisho tu alafu niende.
Iblis huwezi pigisha shahada. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Isa Isa.
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad. Muhammad.
Sasa sio sasa Isa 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 Isa.
Wewe ungetamka wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ungekuwa ushakuwa Muislamu.
Kwani lazima useme Muhammad?
Mpe asome.
Kusema Isa ni mbaya?
Haya kusomee. Waislamu songeni bisikida ya haki.
Sawa. Umefanya mzuri kutufundisha.
Gaalka loo shahaado qabsana maanta waa yaabi gaaray.
Alikuwa kienda. Umefanya mzuri kuonyesha watu wa
Ina yaa waxa laga soo dhawaatay. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah duu dhihi lahaaya.
anna Isa Rasulullah.
Mama dhihi karo.
Anna Isa.
Mpatie.
Ngoja nisomee hii.
Hata deeldeel kuma dhihi karo. Mpatie hebu. Mpe akusomee.
2:145.
Mkusomee.
Aya 2.
War ninka waxaan ku dhahay shahaadada hataa dheeldheel kuma dhihi karo. Ilaahaas u hanuuniya amiin aha. War aniga waxaan ogaa inuu dhihi doono ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Mar haddii afkiisa soo mar lahayd waxaan dhihi lahaa qulubtiisu way soo jilcaysaa. Ilaa maalin walba maanta kasii dambaysay adkaanaysaa. Marka maba ka fila waa yaabi gaaray. Waxyaaba waxaa iga dhinan inaan dhaho maanta Joseph wuu soo dhawaaday.
Msomee.
Inasema mwalimu, na hao waliopewa kitabu hata ukiwaletea hoja za kila namna, hata ukiwaletea hoja za kila namna, hawatafuata kibla chako, kibla chao.
Durka. Unasikia hiyo maneno? Hawatafuata kibla chako. Kata.
Wale waliopewa kitabu hata ukiwaletea hoja hawatafuata nini?
Kibla yako ndio huwezi fuata kibla yetu.
Kibla cha nani? Kibla cha nani? Sasa Yesu kulingana na Waislamu, Daudi, Musa walipewa kitabu.
Hebu kidogo.
Walifuata kibla cha Muhammad.
Walifuata. Hebu Waislamu kidogo.
Na sasa inamaanisha nini?
Hebu kidogo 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 Joseph. Kidogo basi. Suga suga her. Nini anaitwa nani? Joseph. Kibla zote kwanza ni za Mwenyezi Mungu, sehemu yote utakayoelekea. Nisikilize kidogo. Na manabii wote walikuwa ndugu.
Ngoja.
Ngoja basi nisikize nimalize.
Sasa hata sijaongea wewe umeanza kujibu swali.
Si ndio na explain.
Ngoja kwanza, Muhammad miaka ya kwanza alikuwa anaangalia wapi akisali?
Oh.
Alikuwa anaangalia wapi?
Alikuwa anaangalia kibla hii ya Baitul Maqdis, Jerusalem.
Jerusalem. Ngoja, angalia hii aya inasema wala wewe hautafuata kibla chao.
Sawa, ina shida gani?
Muhammad alikuwa anafuata kibla cha nani?
Kibla cha manabii waliotangulia ambaye ni
Na Qur'an inasema Muhammad hatafuata kibla cha nani?
wao ndo hawatafuata na wewe hutafuata.
Hata yeye hatafuata.
Sasa angalia, hiyo ni tofauti na yenu.
Sasa alikuwa anafuata gani?
Angalia, hii haiongelei manabii wenu, hii inaongelea nyinyi. Nyinyi ndo hamwezi fuata yetu na sisi hatufati yenu.
Inasema hivi.
Ngoja nimalize kidogo Joseph, nisikize basi, wachana Qur'ani. Nyinyi kibla yenu ni wapi?
Inasema na hao tunajadili hii, sio mimi.
Wachana hiyo hiyo Qur'ani, weka kando.
Inasema na hao waliopewa kitabu.
Hebu msomaji, chukua mic, chukua mic, chukua mic.
Sasa unaogopa aya zako tena? Wewe unapenda kuzungumzia Biblia, Qur'ani soma unasema
Mimi nauliza hivi, ngoja kidogo Joseph, nisikilize kidogo. Kibla yako ni gani ndo tusifate?
kibla yangu ndio hii.
Gani?
Hiyo Qur'ani msomee 146. Kibla yangu iko hapo.
Ampatie.
Msomee hapo.
Kuna hii kitu. Wewe kibla makabo, kutub makabo, din makabo, ilaha makabo. Bananu tagin waxa wuu qaawan yahay markaasuu sii hadlaya. War ya ama
Haya mwalimu, ati wa mbili.
Nafikiri maghrib imefika, wachana naye. Joseph kuja mapema kesho inshallah. Basi nafikiri kwa haya machache. 400 ayaa artuule ninkan way haystaa.